Okay, challenge ya hii biashara inakuanga tu hiyo kuambiwa ati sasa Shiru unasema kazi iko chini, sasa unataka tukufe, sasa unaniona nikipita kwa barabara unafikiria venye kazi itajileta, lakini unamwambia wewe ufikirii hivyo, hata mind zako haziko hapo.
Kwa pia nimeisikia mtu ambaye alioda sanduku and then sanduku ikakuja si ile walikuwa wameoda.
Sasa hao wako kwa biashara. Ndio nimekuambia lazima hii kazi kwanza uitikie unahudumia watu. Sasa juu si tuko karibu na mochari, each and every day lazima kuletwa watu, so si tunajuanga death rate iko juu, lakini nyinyi mko nje hamwezi elewa hivyo. Hii kama hii tunauzanga 100,000.
100,000.
Eh, hii ni 100,000.
Wow.
So unamwambia
Casket ni ya pesa ngapi?
Casket nitawapea na 300K.
300K.
Eh.
Shiro.
Eh.
Hiyo ni ile gari pita kwanza. Hii kumaanisha ni ile casket inakuja na dance yenyewe. Sasa si ile ya maua.
Casket, Ile casket hata hao wenyewe wanaona iko poa kabisa.
Kuna casket hadi ya 300,000.
Eh, iko. Even a million.
Ah!
Yes. So si tunaitishaga hiyo kazi yenye imekuja, lakini si kazi ya mtu mwenye anapita.
Oh, so ni ile like wewe ikiingia ndo utaitisha.
Eh, sasa hiyo unasema Mungu juu umeleta huyo, Wacha tu akuje nimpe hiyo service.
Ye, huyo nipate hii. Ah.
Juu ashaenda.
But si ya wale wanatembea.
Hapana. Okay, hiyo ikikuja especially Central, sidhani wanaweza nunua.
Ah, Shiro.
Hawawezi.
Nimeuliza watu kwa street, tofauti ya coffin na casket ni gani?
Mi casket naonanga sasa ni hii ya kutoka 200. Coffin ni hizi sasa za kutoka tuseme 50 kurudi chini.
Eh, okay, Zote Okay, zote za kazi moja.
But all in all zinafanya kazi moja.
Yeah, Mortician kwenye beats, aha. Oza. Welcome to the Mortician Show ama Stroke Podcast, the way to understand. So siku ya leo pia nimeweza kutembelea mwanadada mrembo hapa, na yeye pia ni mmojawapo ya wale waliamua kupiga moyo konde na kuanza kazi ambayo wengi ambayo wafanyi. So siku ya leo nataka kusikia tu view yake ni gani na alianzia wapi na ni nini ilimsukuma aweze kuanza hii biashara. So without wasting of more time, si mambo?
Poa sana.
Ehe. Wewe wanakuita nani? Wazazi wangu hawakujui.
So mi naitwa Shiru ama Bema.
Bema.
Bema Services.
Bema Services. Ah. So when did you start this business of selling beautiful caskets?
Okay, hii kazi nilianza 2015.
2015.
Yeah.
That's 10 good years.
Yeah.
If I'm not wrong, that's 11 good years.
That is, yeah, 11 years. Yeah.
Aha. Nini ilikuchangia ukaanza? Nini ilikuvutia ndo uanze hii kazi?
Okay, wacha niseme sana sana huwanga na motivate watu wenye wana mourn. That is watu wenye wanalia, napenda sana kukua na wao.
Kuwa encourage.
Kuwa encourage. So that's why nikaona nianze hii kazi juu sasa hii kazi watu wengi wako in that situation. So nikaona nikifanya hii kazi bado nitakuwa na wapea sympathy.
Ah. Okay. So vile ulianza, najua ulikuwa miaka kidogo hapo. How old were you by then?
I think I was like 25 years. Yeah, I was 25 years. Yeah.
No. View ya watu ilikuwa gani? Msichana mdogo ambaye ameanza hii kazi. Ilikuwa aje view ya watu?
So view ya watu ilikuwa kwa nini umeanza hiyo kazi? Hiyo kazi si mzuri, unaomba watu wakufe. But sasa nilikuwa nawaambia siombi, nafanyia wenye Mungu amechukua kazi. Na wa motivate, na wapee sympathy, na wapee hiyo roho ya kukua na hiyo matumaini ya eti kama umefiwa hiyo sio mwisho.
Ah, hiyo ni vizuri sana. Wazazi waliitikia?
Walikuwa sawa kabisa.
So sasa najua umeolewa. Vile chali ulimwambia unafanya hii ndio kazi, yeye aliview aje?
Alikuwa tu sawa kabisa.
Alikuwa sawa kabisa.
Juu alikuwa anajua in me Nilikuwa napenda sasa hiyo wakati mtu amefiwa, mtu wako close ama friend, nilikuwa naenda like a week kwa huyo mtu nikimpea hiyo, yeah, nikimwona huyo mtu, yeah, mpaka nampea matumaini, anakuwa na nguvu na anakuwa na eti kama ni babake ameaga, anakuwa na kitu ya kusema sasa hata nimekuwa strong.
Kumwona.
So my husband alikuwa okay na hiyo kazi.
So let me ask you. Juu uko na ukaamua courage ya hii. Je, umeikuwaje na courage ya kufanya kwa mochari?
Okay, sijai kuwa na hiyo ya mochari, but hii ya casket, hii ya coffin, hii inakuanga na courage, but mochari sidhani inaweza kuwa na hiyo courage.
Unajua the reason why nakuuliza ni kwamba kuna many ladies ambayo wanafanya biashara ya casket, mostly wanakuanga pia mortician. So unapatanga pia ni mortician, unanipata? So ndo niko like wanakuanga wako hapo. So niko like pia wewe yani hujaifikiria maybe juu nafanya hii, wacha nijaribu pia ndani?
Okay, naweza jaribu lakini si kwetu.
Oh, like area home.
Naweza, Area home siwezi fanya kama sasa hapa Mokowe siwezi fanya juu home ni huku tu.
Juu una
Lakini mahali far naweza tu jaribu, naweza jikaza.
Oh, okay. Oh, so ni ile like uko like utaki kuifanya karibu juu maybe watu unajua utaanza kufeel.
Exactly.
Wow. So challenge za biashara ni gani, mama?
Okay, challenge ya hii biashara inakuanga tu hiyo kuambiwa ati sasa Shiru unasema kazi iko chini, sasa unataka tukufe, sasa unaniona nikipita kwa barabara unafikiria venye kazi itajileta, lakini unamwambia wewe ufikirii hivyo, hata mind zako haziko hapo. In fact, sasa juu si tuko karibu na mochari, each and every day lazima kuletwa watu, so si tunajuanga death rate iko juu, lakini nyinyi mko nje hamwezi elewa hivyo. So si tunaitishanga hiyo kazi yenye imekuja, lakini si kazi ya mtu mwenye anapita.
Oh, so ni ile like wewe ikiingia ndo utaitisha.
Sasa hiyo unasema Mungu juu umeleta huyo, wacha tu akuje nimpe hiyo service juu ashaenda.
Huyo nipate hii. But sio wale wanatembea.
Hapana.
So ukiwa kwa hii biashara, the weird request umeipata ni gani?
Okay, the weird request yenye nilipata ni kuna client alikuja alikuwa anadai casket, but sasa unajua mostly unaanzanga kutoka chini mpaka juu.
Kwa hizo miaka 11?
Sasa wakati nilifika hapo kwa juu, nikasikia akiniuliza, yani kabisa kabisa hii biashara yako umekuja kuniambia ati unauza casket ya 100K, so hiyo ndio furaha yako? Sasa so hiyo kitu ilikuwa weird kwangu.
Oh, iko like umempea variety. Kuna hii ya kama ni ya 17, ya 20, 30, and then ikafika saa kwa 100 uko like, unaniuzia 100, uko unafurahia.
Yani unafurahia tu nikupea 100K.
Lakini si I think pia wanaonanga like kai ni pesa unahitaji.
Na si pesa, ni variety ya kenye wanataka.
Like kuna variety ya mingi tofauti.
Kuna variety.
How are you?
Tuko kwa context.
Tuko mahali hapa tuna shoot. Hapo iko sawa, iko sawa, iko sawa. Iko sawa. Wametuconfuse tulikuwa Okay.
Ni sawa tu, tuendelee.
So ako like okay, yani wewe vile umeniambia 100 kumaanisha ni pesa unahitaji.
Wanakwambia sasa hiyo pesa yote unahitaji nitoe kwa mfuko nikupee. But sasa ni ile we tu umempe package ya kutoka chini, katikati, medium na hiyo ya juu.
Okay. Shiru, acha nikuulize, juu umefanya for 11 good years. Now, umepata job na hii job iko like I want you to prepare a burial. So budget yako wewe ukiprepare, unaweza prepare na budget ya how much?
Naweza prepare na budget of half a million. Yeah.
Eh? Half a million?
Yeah.
Okay, sawa, tuanze hiyo casket ni ya pesa ngapi?
Casket nitapea na 300K.
300K. Shiru. Hiyo ni ile gari pita kwanza. Hii kumaanisha ni ile casket inakuja ina dance yenyewe. Sasa si ile ya maua.
Casket, ile casket hata hao wenyewe wanaona iko poa kabisa.
Kuna casket hadi ya 300,000.
Iko. Even a million.
Ah!
Yes.
Yaani milioni yake Inaenda hivyo?
Inaenda hivyo.
Hiyo kwani inatake how long ndio ioze?
Okay, hiyo sijui sasa.
Okay, sawa, tuko kwa 500. So umeshachukua casket ya 300. So 200 ni chakula.
Ah, si 200 si food. 200 ni gari.
Oh,
Gari unawapea na 150.
Hearse.
Eh. Alafu maua unawapea na 50K.
Hey!
So inakuja half a million.
Shiro.
Yeah. And it is possible.
Na hatujakula?
Hapana, hamjakula.
Ah, ah, Shiro, sasa umeharibu.
Ah, ah, sijaharibu.
Unajua
Juu kunalingana na venye familia wanataka.
So hiyo ni the highest, ndio?
The highest.
So the lowest?
The lowest budget ni 15K.
15K.
Eh, 15K.
Wow.
Eh.
So 15K casket ni how much?
Casket unawapea na 10. So hearse ya kawaida unawapea na 5.
5,000.
Eh, inakuja 10.
Okay, so the reason why unajua nina feel weird juu unihitaji chakula hapa. Niko like, kwani, oh, ni Central. Central, we don't eat at the burial. Hivyo ndio inakuwa.
Tunakulanga tu.
Githeri.
Eh.
Githeri hapo.
Hata sometimes kunafanyiwa outside catering, kunalingana na familia.
Oh, kunalingana na familia.
Eh, venye iko.
Oh, so kumaanisha family ambayo haijiwezi, budget ya 15,000 umemaliza mambo
Iko sawa. Eh, mambo yake iko sawa.
Na kama wanajifeel na wanajiona wanataka kusurprise daddy, tunaenda hadi 500.
500, half a million.
Half a million.
Yeah. Yes.
We. Haya, so Kenya bado hatujafika kwa hizi miundo tofauti. Juu unaona bado tuko kwa hii miundo ile normal. So kuna hizi miundo, sijui kama umeiona kwa TikTok ama nini, zile miundo tofauti kama kuku, na huyu jamaa anazikwa na casket inakaa
Na ingine inakaa gari.
Ingine inakaa gari, melon. We unaweza, hiyo view unaonaje ikikuja Kenya?
Okay, hiyo ikikuja especially Central, sidhani wanaweza nunua.
Ah, Shiro.
Huku hawawezi.
Hawacha kuwa hater.
Huko hawawezi. Hiyo kitu wanasema iko weird.
Unajua hata umesema ati hawawezi nunua Central. Mpaka nikakumbuka swali lingine. Watu wanasemanga, mortician ambaye nimepatana nao wanasemanga the Kikuyu culture are the one ambaye huwa wa celebrate the life of the dead and they don't care. Do you believe in that?
I don't believe in that.
Wana treasure?
Ati?
Huwa wana treasure? Wakikuyu community, do they treasure the dead?
Yeah, kabisa kabisa.
Juu wanasemanga hata unapatanga hata nguo hawezi, hata nguo hatavalishwa, bora amekufa, wako like, "Ah, ni mukuo."
Hapana, huku kwanza huwa wana value the dead. Kabisa kabisa. Nguo wanamnunulia kila kitu.
Na sasa kwa budget?
Juu wanasemanga ni last respect.
So kama kwa budget yako ni ya 15, hapa hatuna nguo. Hii budget hatuna nguo. So huyu anazikwa na nguo zake.
Lakini hata kama ni 15K, lazima nguo watanunua. So wamefanya budget
Oh, wewe umefanya ile budget ya like, tuongelee tu hii mambo ya casket na mambo ya hiyo tu peke yake. Oh. Kabisa. Yeah, so hiyo ndio nini unafanya. Hiyo ni mzuri sana. So you say Kikuyu value the dead.
Yeah, kabisa.
Mortician wengi wanasemanga Wakikuyu ni culture ambaye hawa value. Mtu akikufa, hiyo imeenda. Nguo atamletea hata zile alikuwa anatumia zimeraruka, bora amekufa.
Hapana, huku sasa hapa Mokowe juu nimekaa na customer wengi, unaonanga hata nguo zenye wanakuletea hapa kwa ofisi upeleke ni mpya. Unapata ni suit na ni kitu mpya.
Wow, hiyo ni poa. So service zako umeziita Bema Funeral Service.
Mi ni Bema Yeah.
Na nambari ya simu inaona iko pale, 011. So do you do delivery? Mtu ako mbali, unaweza
Tunafanyanga delivery. Kama jana nimefanya delivery ya Uplands na St. Teresa. So we do.
Oh, umefanya Uplands na St. Teresa. So do you do, pole kwa hitilafu.
Okay.
Hizi ni vitu zinafanyikanga studio, unaelewa? So unafanya, nilikuwa nauliza, do you do delivery?
Yeah, of course. Wanga tunafanya. Kama jana nakwambia nilikuwa nimefanya delivery ya St. Teresa na nikafanya Uplands. So we do.
Yeah. Na customer wanafurahia?
Kabisa, kabisa.
How do you feel when the customer amekuitisha casket ama baada ya kununua ametosheka, amefurahia? Okay, utajuaje customer amefurahia?
Okay, after burial, customer wengi wanga wana respond kwangu. Unasikia amekwambia umefanya kazi mzuri na amefurahia, lakini hataomba hii kitu ifanyike tena, lakini juu hii kitu haiachi kufanyika, akijipata tena hapo hiyo mahali
ako like, "Najua Shiro mahali Ah, that's very good.
Exactly.
So Vile umehudumia customer mara ya kwanza, hiyo ndio important kwanza.
Kabisa kabisa. Na customer akisahau kurespond, mi mwenyewe bado uanga nampigia jioni. Nataka kujua kazi ilikuwa aje. Juu sasa unajua mi niko ground, kuna mwenye ako field. So natakanga kujua venye wako field wamefanya kazi.
Na hujaipigia mmoja maybe simu akaona ni kwamba "Ah, yes, ni pesa tu ulikula"?
Hapana, sijawahi.
Wajakuwa hivyo.
Sijawahi.
Ah, wanakwanga wako like wameitikia is part of process.
Sijawahi. Mi customer wakinunua nuanga na make sure kila kitu iko in order. Yeah.
Unapeleka kama ni maua, kama ni
Unawapea kila kitu, kila kitu unaipanga. Ukijua kesho uko na hawa client ama uko na hawa wengine, unawapanga vizuri.
Kesho upate mtoto wako ameamua kufanya biashara, will you, utaitikia afanye hiyo biashara?
Kabisa. Kabisa. Bora afanye na roho, asifanye na tamaa.
Ah, thank you, thank you for saying that.
Asifanye na hiyo tamaa, afanye na roho. Ati huyu client amekuja amefiwa, so kwanza anampea sympathy, alafu then wanaongea. Na akiona hao watu wamefinyililika, juu kuna customer wanakujanga unasikia wamelia sana. In fact uanga hata unasaidia tu, unaona umesaidia tu juu sasa venye huyo client anakuambia na mashida zenye ziko, wewe unafanya tu kusaidia juu kesho ujui itakuwaje. So bora afanye na roho, lakini si tamaa.
Okay. So kuna kwanga na hii situation ya grieving process. Maybe customer nimekuja na bado naomboleza. Umenipata? Wewe ni mwanabiashara lakini napata bado naomboleza. So utanisaidia kwanza niomboleze?
Hata wengi wao, kuna customer napeanga gari na sanduku kama wajalipa. Wanaenda wakimaliza, tuseme walikuwa hata na harambee, wakimaliza tunakuwa na hiyo trustworthy. Nyi mkienda mkimaliza kuzika, mkikaa chini, mtaniletea pesa.
Oh. Na hujawahi mtu hajaimaliza kuzika akasema wewe?
Hapana. Ah, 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 ah. Unajua hii kazi ni ya committee, so si mtu mmoja. So unakutanga wametuma watu kama watano. So we hata ukidisagree, kati ya watu watano hakutakosa mtu mmoja atasimama aseme ni ukweli huyu madamu alipea.
Alipeana. Na pia kuna ile methali nasema usitusi mkunga uzazi ungalipo. Usitusi kifo kiko.
Kiko na ujui kesho yako itakuwaje.
So for the 11 years you are very proud woman kwa biashara. You love your business.
Kabisa.
So nataka tuingie sasa utuonyeshe sasa variety ndani and then sasa si ndio?
Okay.
Hapo iko sawa?
Aya.
So it is Bema Funeral Services.
Services, yeah.
Yes, and the number of telephone number iko kwa ukuta 011 40 65 92 0. Yes.
Yeah.
So tumeingia kwa store. So are you there looking for the best casket for your beloved? Now we are here. Don't look anymore. Okay, so tukianza, for example, now, how do you unaanzianga, how do you value kwanza, value na okay, au unafanyanga aje kwanza, tunajua aje nimekuja mimi ni customer mara ya kwanza. So nihudumie. So nafai kuja, si ndio? Nimeingia. Unanishika vizuri? Habari yako, madam?
Nzuri sana.
Mimi niko hapa natafuta casket. Ehe. So utanisaidiaje? Mimi ni customer sasa.
Wewe ni customer. Kwanza pole sana juu ya kuachwa. Na Mungu awape imani wakati mnaomboleza, awapatie pesa, awape hekima na awape nguvu.
Amen.
Karibu.
Asante sana. Yes. So tulikuwa natafuta casket ya mpendwa wetu. So nataka kwanza tujue bei and then ndio to decide.
Okay. Okay, sometimes kulingana na wenye wamekuja, kuna watu wanakujanga unaona hata ufai kuanzia kama hii sanduku hii ndio ya 10,000. So unaonanga kuna client wanaingianga, unaona hata ufai kukua ukiwapea bei ya 10,000 juu ya venye wamekuja. Juu ya venye wamekuja. So
So nikuja hapa nikiwa mlevi, nitapewa hii?
Si ukiwa mlevi, kuna watu wanakujanga unaona kabisa kabisa unafaa uanzie kuwape bei, lakini kuna wenye wanaingia directly unawaambia hebu kwanza muangalie angalie kwa macho, mview.
View kwanza, Furahia macho kwanza.
Macho, of which sahi nimezikazika zinatengenezwa, sina, si unaona niko na gaps.
So unawaambia kwanza waangalie kwa macho, wa view. So wana view, unasikia amekwambia, "Niuzie, hebu niuzie kwanza hii." So mpaka yeye mwenyewe unaelewa huyo mtu obviously ako kwa hii. Kama hii tunauzanga 100,000.
100,000.
Eh, hii ni 100,000.
Wow.
So unamwambia mambo ya kama hii ya 100,000. Yeye mwenyewe anakuuliza, "Huna ya bei ya juu?"
Hey.
Umeshika?
Eh?
Ndio nakwambia kuna client wanakujanga hata hufai kuambia 10,000. Ukiwaangalia tu hivyo au unawaambia wa view. So Anakuuliza aje, hauna ingine ya bei ingine?
Anakuanzia tu hapa, anataka hii.
So hizo za bei ya juu tunakuanga tumeweka kwa chart. Juu sasa tukiweka hapa sana sana kutoka 100 kwenda juu haziendangi sana.
Oh, kama sijui.
So unakuja kama hii, hii ni mahogany.
Mahogany.
Eh, hii ni mahogany. So unamwambia kuna kama hii ya 200,000 hii.
This one here.
Hiyo ya 200,000. Na kuna kama hii ya 50K.
Hii sasa.
Hii ya 150.
150.
150. Na kuna hii ya 180.
Ya 180.
So yeye mwenyewe anakwambia kama uko na hii ya 200,000, unaweza niuzia 180.
Ah, so mnaanzia sasa hapo.
Sasa Mnaanzia hapo. So mkianzia hapo, so anakutrust hii sanduku, kama burial ni Friday, anakuuliza sasa, tuseme ni Monday. Anakuuliza, "Leo ni Monday na tunazikana Friday na nimependezwa na hii.
Nitaipata
Nitakuja kuiona lini?" So we unampea date ya Wednesday afternoon ama Thursday in the morning.
Okay.
So unamwambia aache kwanza, aache deposit.
Hiyo ni deposit, uachie deposit,
hiyo deposit kidogo tu. Usiache hata mingi, kidogo tu juu ya agreement. And then Thursday ukikuja uone sanduku nimedeliver yenye tu nilikuwa nimekuonyesha, then we move on.
Hapo pia najua kuna watu wangeuliza, kuna lipa mdogo mdogo nianze kuprepare?
Hapana.
Oh, okay. So kuna hadi mahogany.
Eh, kuna mahogany.
Sasa hii nayo itaisha lini chini?
Okay, hii Inakaanga sana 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 sana.
Hii mahogany zitakaa sana chini. Aha. So kama hapa 100. Hii ni ile ya kudance, ile ni ya disco. Disco matanga.
Eh, hii Ukitaka tuweke hizo disco bado tunawekanga.
Hii ndio inakuja, unasikia tu muziki.
Hii inakuja 130.
130. Wow. Hiyo ni kazi mzuri. Yo. So hadi msalaba, maua, kila kitu. Ah, naona hata kuna ingine imeletwa.
Eh, ndio nakwambia, unaona nime run out of stock. Eh, lakini zimezika.
Speaking of running out of stock. Sasa ile watu wanasema kazi iko mbaya. Wewe pia unasemanga, "Hey, haki hata sina stock."
Unajua sasa kitu yenye nimekuambia ni sisi wenye tuko hapa karibu na mochari, sisi tunaelewa kukufa, death rate iko juu. Lakini wenye hawako karibu na mochari hawajuangi hivyo. So si tunaelewa. So kama ukiwa umekaa hapa, tuseme huku kumetolewa, kama leo kumetolewa watu 10. Leo lazima watu 10 wataingia. Sisi tutaona hivyo na tutashuhudia. So unaona sasa hiyo ni kitu inajirudia.
So unaangalia uko kwa biashara tu uko kando. Do you fear death?
Ah, ah.
You don't fear death?
I don't.
Saa hii umeshaitikia.
Nishaitikia juu nimelose watu wengi, hadi baba yangu nimemzika nikiwa hapa. Nimelose aunties, cousins, friends. So I don't. So mi hata naonanga kukaa ukiwa uhai ni privilege. It is privilege.
So maisha ni moja, take care of others.
Ni moja tu. Yeah.
Kuwa na roho safi.
Kabisa.
Na usinung'unike before ujue watu.
Usinung'unike.
Yeah, nimefurahia sana. Thank you so much.
Okay.
Maybe kwa mtu ambaye anataka kuanza biashara sehemu ingine ama in future, utasema nini? Utamwambia nini?
Hii kazi ama?
Kazi kama yako.
Akitaka kuanza hii kazi, kwanza lazima akuwe na that nini, that power ya kufanya hii kazi. Na ajue hii kazi lazima hata wewe customer wakilia, utakuta bado unalia. Juu kuna mtu atakuja kununulia mzazi sanduku aanze kulia. So lazima kwanza umpe sympathy before you move on. Juu huwezi uzia mtu sanduku kama analia. So lazima umpe that sympathy na umpe hiyo roho ya kumuonyesha hii ni njia tulianza na lazima tutamalizia.
Wow. Wow.
Yeah.
Naona hapo kwa mambo ya how to grieving process umetilia maanani sana.
Kabisa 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 kabisa.
Unapea mtu process yake aweze kugrieve and I'm very happy.
Na kwanza unamfanya ana heal kwanza, a heal. Hata kama ataenda tena hiyo kidonda tena iende, akienda home tena ikumbuke, mpe hiyo roho ya kuheal. A heal kwanza, akiona sanduku na maybe ananunulia mpendwa wake, kwanza a heal kwanza, wacha kwanza a heal ndio aweze hata mwenyewe kujiitikia ati ataweza kubargain sanduku ama ataweza kuchagua sanduku yenye anataka. So kama mtu kama haja heal, hakuna sanduku hawezi chukua na atakuja kurealize tulinunua sanduku gani ama tulifanya aje. So lazima kwanza aheal ndio sasa afocus.
Ah, hiyo ni very sensitive, hata sijaisikia hiyo. Yet umesema kama mtu hajaheal anaweza anza kuregret baadaye, like maybe Hakufanya burial ambaye maybe the parent ama the friend hakuwa ana deserve.
Amefanya nini?
So kwanza you make sure kwanza ameheal.
Ameheal.
Ameaccept.
Ameaccept. Hata afadhali utake one hour ukiwa na client mmoja. Yes. Wacha take just one hour ukiwa na huyo client mmoja, juu tuko wengi, wacha mwingine akikuja aende kwa huyo mwingine, but you create time for that customer. Juu sasa kama hii sanduku ya 10,000, kuna mtu unaweza kuta anamtakia advantage, anamuuzia sanduku kama hii kitu kama 30,000, lakini juu yeye hayuko yeye, anashtukia amenunua, but wakiwa pale ndio anakuja kurealize na hii sanduku, is that worth that money? Unaona? So lazima kwanza aheal.
Wacha heal.
Wacha heal, muongee mpaka usikie ako sawa kabisa. Yeah.
Ndio ajue sasa ni sanduku gani anataka.
Yeah, afocus sasa.
Kuna tetesi pia nimeisikia mtu ambaye alioda sanduku and then sanduku ikakuja si ile walikuwa wameoda.
Sasa hawa wako kwa biashara. Ndio nimekuambia lazima hii kazi kwanza uitikie unahudumia watu. Mi naitakingi kama kuhudumia mtu. Ni kama venye church unaweza kuwa unahudumia mtu ako na stress mpaka atoke kwa kanisa akiwa hana stress. So pia hii biashara ni kama huduma. Lazima uhudumie mtu kwanza na umpe kitu yenye anataka. That's why unaona mpaka unaenda countrywide, unakuta umeenda customer amekuitisha sanduku hapa, hata hajakulipa, amekwambia unipelekee St. Teresa, tukileta nguo tutakuwekea pesa and you are comfortable.
Ah, wow. I love it na nimefurahia sana. Ah, wow. Hiyo sikuwa nimeexpect hiyo, but is a lesson ambaye ningependa tena na tena tupatane. I'm very happy about that kwamba in everything kuna crooks na umeitikia ya kuna wale wanatake advantage, but the most thing ni kwamba wacha mtu aheal kwanza.
Aheal.
The moment ameheal na ameaccept, anaweza saa chagua the best casket for the beloved wake. Hiyo nimependezwa nayo.
Sasa kama kuna customer wanaletanga mwili, wanasema waangalie sanduku. Mimi kwanza uanga na wa advice, hata kama wameingia kwangu, kwanza endeni home, murelax. Kesho ama kesho kutwa you will come back. Na wanaona, by the way, hata wakikuja after 2 days wanakuja wanasema, "By the way, ulitusaidia juu hata hatungejua venye tungefanya, hatukukua mind zetu zikiwa sawa." So mi na waadvisingi, endeni kwanza home, mu relax and then after 2 days you come back.
Wow, yeah, that's very good. And imefurahia sana. So thank you so much for Mortician allowing me to have this podcast with you. Na nimefurahia sana. Thank you.
Karibu.
Najua ni muda tuna, lakini ningependa tena na tena, na pia ni kuinvite sasa kwa studio tuongee, but I'm very happy na nimeshukuru. Yeah. My people, umesikia na unaweza pata contact zake ziko hapo.
Bema Services.
Bema Services, Funeral Services, ndio. Na pia anaweza fanya delivery na anything ambayo unataka kuuliza kuhusu mambo ya casket, coffin au casket, si coffin. Huku siku hizi kuna coffin. Na baadhi nimeuliza watu kwa street, tofauti ya coffin na casket ni gani?
Mi casket naonanga sasa ni hii ya kutoka 200. Coffin ni hizi sasa za kutoka tuseme 50 kurudi chini.
Okay, zote Zote za kazi moja.
But all in all zinafanya kazi moja. Zote ni za kazi moja.
Basi. So hajapata hiyo, lakini mmepata. Mkitaka anything you want to do inquiry, ako hapo na the details ndio hiyo 07 11 iko hapo juu, nitaandika hapo tena. Yes, so Tukimalizia, jambo lako la mwisho unaweza sema nini?
Naweza ambia watu huko nje, sisi huwa hatufurahii ati watu wakufe ndio tufanye kazi. Kwangu mimi nasema kwangu hii ni huduma nafanyanga. So si kazi, ni kazi yes, lakini ni huduma bado.
Huduma kwanza, service kwanza.
Service kwanza. So niwaambie si tunafanyanga kazi ya Mungu, juu hii ni kazi ya Mungu bado. Juu Mungu amechukua na sisi tumesaidia.
Yeah, na hii ndio barabara kila mtu atapita, sivyo?
Hii ni barabara ya kila
So thank you so much. And until another time, mimi ndio dereva wako Elias the Mortician. Safi kabisa.